Salamu min Allahi alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastaghfiruhu wa natubu ilayhi. Punguza tena. Wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهد الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا ومعلمنا محمد رسول الله بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح للأمة ومحى الظلمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فجزاه ربه خير ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين، وبعد. معاشر الحاضرين، تقبل الله مني ومنكم الصيام. اللهم اجعل اجتماعنا هذا اجتماعا مرحوما، وتفرقنا من بعده مؤيدا ومعصوما، ولا تدع فينا ولا معنا ولا منا ولا أحدا من أمة محمد شقيا ولا محروما. لا تدع لنا في مجلسنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا عسيرا إلا يسرته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا ميتا من المسلمين إلا رحمته، ولا أيمن من الشباب إلا زوجته، ولا حاجة من حوائج الدنيا هي لك رضا ولنا فيها صلاح إلا أعنتنا على قضائها ويسرتها لنا. اللهم الطف بنا فيما جرت به المقادير، وهون علينا كل عسير، إنك على كل شيء قدير. آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم قنا الفتن ما ظهر منها وما بطن. اللهم قنا الفتن ما ظهر منها وما بطن. اللهم قنا الفتن ما ظهر منها وما بطن. وارزقنا قبل الموت توبة، وعند الموت شهادة، وبعد الموت جنة ونعيما وملكا كبيرا. يا نعم المولى ويا نعم النصير، غفرانك ربنا وإليك المصير. وصل وسلم على النذير البشير سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، والحمد لله. روى الحسن بن علي عن أبي الحسن علي بن أبي طالب عن جد الحسن سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم أنه قال: إن من أحسن الحسن خلق الحسن. Hadithi hii anaipokea Hasan kutoka kwa baba yake Hasan, kutoka kwa babu yake Hasan. Maana ya hadithi inasema inna min ahsani alhasan khuluqul hasan. Ni hadithi ndogo na mnaiona ilivyojipanga. Rawa al-Hasan ibn Ali an Abi al-Hasan Ali an jadd al-Hasan sayyidina Muhammad annahu qala inna min ahsani al-hasan khuluqul hasan. Leo dairatuna satantaliqu min hadha al-mawqif, tunajifunza kutoka kwa kile alichokuja kukifunza Sayyiduna Muhammad. Bwana Mtume risala yake nzima alipotaka kuitangaza, kaitangaza katika maneno mafupi sana. Utadhani kafungia macho sala, kafungia macho saum, kaifungia macho haji, kafungia macho zaka, kafungia macho amalia ambazo kwamba zinamkurubisha mwanadamu kwa Mwenyezi Mungu, zote kafungia macho. Bwana Mtume kataja wajibu wake uliomleta hapa ni kitu kimoja tu kidogo sana. Ningesema innama bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq. Sio kuja kutufundisha sala au saumu.
Au haji au zaka. Anasema la, innama bu'ithtu. Innama katika lugha ya Kiarabu, innama ni adatu hasri, kana kwamba kaacha kazi zote na sikutumwa kuja kuzifanya hizo kazi nyingine, kana kwamba anazungumzia habari hiyo. Hakika silengi, bu'ithtu liutammima makarim al-akhlaq, hakika mimi nimepelekwa, nimeletwa ili kuja kuifunza tabia njema. Ana bu'ithtu mualliman, nimeletwa mwalimu wa kufundisha subject inaitwa akhlaq. Huu ndio ulikuwa wajibu wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na hadithi tuliyotanguliza anasema inna min ahsani alhasani khuluqul hasan, hakika miongoni mwa ubora uliokuwa ubora zaidi kuliko ubora wowote ni tabia njema. Walidhalik Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anasifika kwa uzuri wa sura, anasifika kwa uzuri wa maumbile aliyomuumba Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Ndio maana sahaba Hassan ibn Thabit alikuwa akisema wa ahsana minka wa ahsanu minka lam tara qattu aynin wa ajmalu minka lam talid an-nisa'u khuliqta mubarra'an min kulli aibin ka'annaka qad khuliqta kama tasha'u. Anamwambia wewe Bwana Mtume, ama mzuri kama wewe bado sijawahi kuona mimi. Sasa Mwenyezi Mungu a'tahu jamalan, kampa sura nzuri Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa ajmala minka lam talid an-nisa'u, na mzuri kama wewe tena hawajawahi kuzaa wanawake. Khuliqta mubarra'an min kulli aibin, umeumbwa umeepushwa na kila aibu. Kaannaka qad khuliqta kama tasha'u, utadhani ulivyoumbwa ulichagua wewe maumbile ya kuumbiwa. Kama vile mtu anapokwenda shopping akachagua shati hili na kiatu hiki na nguo hii. Bwana Mtume kana alikwenda shopping ya mwili wake, akasema macho haya, pua hii na mdomo huu na miguu hii na vidole hivi na nywele hizi. Sallu ala jamali nabi. Yani alikuwa mzuri sallallahu alayhi wasallam. Lakini angalia sifa ambazo Mwenyezi Mungu anamsifu nazo Mtume. Nun wal qalami wama yasturun ma anta bi ni'mati rabbika bimajnun wa inna laka la ajran ghayra mamnun wa innaka la'ala jamalin sati' la wa innaka la'ala khuluqin azim. Ule uzuri wote Mwenyezi Mungu kauacha, hakuutaja wala hakusifia uzuri ule mahala hapa. Wa inna laka la ajran ghayra mamnun wa innaka la ala khuluqin azim. Aya hii ina taukidi tatu. Wa innaka, inna harfu taukid, kisha alafu la ala, lam ni harfu ya taukid vile vile, kisha azim ina taukidi ya haya maneno, taukid tatu katika aya moja, zote kushadidisha hii sifa alikuwa nayo kipenzi cha waumini wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akitajwa Mtume, mwanadamu awe na tabia ya kumsalia. Akitajwa Mtume, Muislamu awe na tabia ya kumtakia rehma Bwana Mtume. Akitajwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, usiwe bakhili. Tunasema albakhilu man dhukirtu amamahu falam yusalla alayya. Bakhili ni yule ambaye litatajwa jina la mtukufu Bwana Mtume na yeye asimsalie akamtakia rehma, kwa sababu inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, Mwenyezi Mungu pamoja na malaika wake wote wanamtakia rehma Bwana Mtume. Kwa ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Wa innaka, hakika yako wewe Muhammad, la ala khuluqin adhim, uko katika juu ya tabia tukufu kabisa, tabia kubwa kabisa ya kupigiwa mfano. Hizi ndio sifa anazosifiwa nazo Bwana Mtume. Kwa ajili hiyo usimjaji mtu kwa sura yake ukasema huyu handsome boy vitendo vyake vitakuwa vizuri, moyo wake mzuri, Maisha yake maadamu anakaa mahala pazuri, huyu mzuri mzuri tu. Au huyu angalia, wengine mpaka eti hufanya competition ya mtu mbovu zaidi kuliko yoyote duniani. Eti uzuri una competition yake na ubaya una competition yake. Ikawa kuna mashindano ya nani mtu mbaya zaidi, mwenye sura mbaya zaidi ulimwenguni kuliko mwingine, na watu wakajiongeza. Mwingine akasema mie kwa mie hasa nikienda nitakuwa wa kwanza, na mwingine akawa hapo hapo tena ikapatikana first na second na third. Nini mashindano ya sura mbaya? Sisi tunasema kila mwanadamu ni mzuri, na Mwenyezi Mungu anasema yeye ndiye alokuumbeni, fi ayi suratin ma shaa rakabak, sura yoyote alokupa Mwenyezi Mungu ametaka yeye na amekuumba wewe, na hakuna kiumbe mbaya. Mwenyezi Mungu kaumba maumbile mazuri. Ndio maana mmeona katika wanachuoni aliletewa kesi kwamba kuna mwanamke kaachwa na mumewe kwa taaliq, yani talaka ilikuwa muallaka, imetundikiwa. Kamwambia mke wake, anti taliqun in lam takuni kalqamar, mke wangu nimekuacha talaka zote kama hutokuwa mzuri kama mwezi. Mke akasema basi mimi nakwenda nyumbani, mshaniacha, nitaupataje uzuri wa mwezi mimi? Albadru yuniru lilkauni kulli, mwezi unaang'arisha ulimwengu mzima. Mimi naweza kung'arisha ulimwengu mzima? Hapa chumbani tu mimi nimo na kuna kiza, kwa hiyo sing'arishi, kwa hiyo mimi nimeachika. Basi akamwambia sawa. Lakini mwanamke kabla ya kwenda kwao, akaenda kwa kadhi akauliza, hal waqa'a talaq, je, talaka kama imetokea kama hivi imetokea au vipi? Kadhi akamwambia ndio, kwa sababu talaka imetundikiwa, kama hutokuwa mzuri kama mwezi ndio maana umeachika. Akaja mwanachuoni mmoja akasema, la, huyo hajaachika, liannaha jamila wa ajmalu min alqamar, kwa sababu mwanamke huyu ni mrembo na ni mzuri na ni mzuri kuliko mwezi. Akaambia, nahnu qaumun la nati mas'alatan illa bidalil wala nakhruju minha illa bidalil. Ni dalili yako? Dalili yako nini? Kamwambia, laqad khalaqna al-insana fi ahsan taqwim, hakika tume wazuri zaidi kuliko maumbile yoyote ya mwanadamu ya kiumbe, maumbile ambayo huwezi kuyafananisha na viumbe vyote alivyoviumba Mungu. Mwenyezi Mungu kamuumba mwanadamu. Kwa hiyo mwanadamu mzuri, lakini anaposifiwa asifiwi kwa uzuri wake. Kwa hiyo usimtizame mtu ukamwona na sura nzuri ukasema huyu atakuwa mzuri, au ukamwona mtu ana sura mbaya unavyomwona wewe ukasema huyu na vitendo vyake kama sura yake na moyo wake kama sura yake na hivyo na hivyo na hivyo na hivyo. La, kinachotizamwa ni tabia zake. Ndio maana Bwana Mtume hakuambiwa wa innaka la ala jamalin bahir, kaambia wa innaka la ala khuluqin azim, hakika wewe uko katika tabia tukufu sana. Tabia kama yako, yeyote atakayekamata tabia hiyo atanali saada fi dunya wal akhirah. Sasa msikilize Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema nini. Bwana Mtume anasema inna ahabbakum ilayya, hakika ni wapendao zaidi mimi miongoni mwenu. Inna ahabbakum ilayya, wale wanaopendekeza zaidi kwangu mimi. Wa aqrabakum minni majlisan yawm alqiyama, na wale tutakaokaa pamoja karibu siku ya Kiyama. Ahasinukum akhlaqa, ni wale ambao watakuwa na tabia njema kuliko wote. Inna ahabbakum ilayya wa aqrabakum minni majlisan yawm alqiyama ahasinukum akhlaqan au ahsanukum akhlaqa, watakuwa na tabia njema. Ya Rabbi, tujalie tuwe na tabia njema, tuwe pamoja na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa inna abghadakum ilayya, na wale ninaowachukia zaidi mimi. Wa abadakum minni manzilatan yawm alqiyama, na watakaokuwa mbali na mie siku ya Kiyama. Athartharuna, Walmutashaddiquna walmutafaihiquna. Kataja watu ambao watakuwa karibu zaidi na yeye kwanza siku ya Kiyama. Wepi? Watakaokuwa na tabia njema. Waislamu tujipambe na tabia njema tu pamoja na Mtume. Na wale watakaokuwa mbali na Mtume siku ya Kiyama, kawataja watu watatu. Athartharuna. Almutatharthar ni mtu ambaye anazungumza aliloliona, alilohadithiwa, yaliyomo, yasokuwemo, ya jana, ya juzi, ya mwaka juzi, ya mwaka uliopita. Yeye akikaa katika majlis, kila mmoja anamsikiliza yeye. Mie simo, hizi ni darsa. Mutatharthar ni wale watu ambao katika maskani zile, katika darsa kama hivi, kama unazungumza peke yako humo katika mutatharthar. Sasa sikiliza watu wenye sifa tatu hizi. Kama unayo moja kwa hisani yako jiepushe. Kuna baadhi ya watu upende yeye kusema yeye tu, hata katika maskani, katika vikao, hata mwingine akitaka kusema basi anamkatiza kauli, anaendelea yeye. Lile analolisikia kwa yule, hujiona kwamba yeye ndio alikuwa aula zaidi kulizungumza kuliko yule. Huna sifa ya kusema hilo, nafaa kulisema mie. Na akamkatiza kauli na akalisema yeye. Ameulizwa atasema, hajaulizwa atasema. Huyu anaitwa mutatharthar, chiriko, anasema sana. Na Muislamu hapasi kuwa na tabia ya kusema sana. Muislamu inawezekana awe mchache wa maneno, mwingi wa vitendo. Asiwe mwingi wa maneno, mchache wa vitendo. Kwa hiyo kama unaona kama kuna mtu ana tabia kama hii, mpe nasaha kidogo, awe mchache wa kuzungumza, mwingi wa vitendo, kwa sababu ulimi huu, innal a'dha'a jami'aha idha asbaha ibnu adama tukaffiru al-lisan wa taqulu ayyuha al-lisanu ittaqillaha fina fa inna bika in wajajta wajajna wa in istaqamta istaqamna. Viungo vyote mwanadamu akiamka tu umwambie mwanadamu muogope Mungu, ulimi. Viungo vyote vinauambia ulimi. Ukienda sawa wewe utaenda sawa sote, ukiharibikiwa wewe sote tunaharibikiwa. Kwa nutqu zainun wasukutu salama fa idha nataqta fala takun mikthara ma in nadimtu ala sukuti ya marra wa laqad nadimtu ala alkalami mirara. Kuzungumza nako kunamfanya mtu awe anajuta mara nyingi sana. Kila kitu wewe ukikiona unasema tu, kila kitu hujaulizwa. Au mutatharthiruna au thartharuna, au ni watu wenye kusema sana. Kisha nani? Walmutashaddiquna. Almutashaddiqu naye ni mzungumzaji sana, ambaye yeye hujaza mdomo wake kwa maneno na kwa ufasaha, kwa njia ya kibri. Utakuta watu wakitaka kusema mpaka wawe na kujiona ile na hivi na hivi na mdomo kuvimbisha, kama vile ukizungumza kina Abi Jahl, inna Muhammadan yazamu annahu nabiyyun wala yamliku shajaratan wahidatan min an-nakhla. Anasema Muhammad eti anadhani kwamba ni mtume, hata mtende mmoja hana. Eti kwa kuwa hana mtende hata mmoja hafai kuwa mtume. Yani ukizungumza katika, kuna baadhi ya watu wanapenda hivyo kuzungumza kwa njia ya kutakabar. Inawezekana mtu akazungumza lakini hatakabar, labda ndio maumbile yake, lakini kuna ile kujifanyisha hasa, kila mmoja akupate wewe ni mtu gani, pengine na sauti pia akaibadilisha, ukafikiria mtu amebana pua. Akizungumza kivingine unamwona sauti yake kivingine, akianza kukaa katika majlis unaona vile sauti anavyoibadilisha takaburan, lakini kwa kibri. Huyu anaitwa nani? Almutashaddiqu. Walmutafaihiqu. Mutafaihiqu vile vile ni mtu mwenye kujaza domo lake kwa maneno, ni ule ufasaha ukamzidi, na labda ndani ya maneno akatika ghariba akaleta maneno mageni ili kuwa challenge wale wamuone kwamba yeye nani. Katika English labda au Arabic, mimi nimesoma sana, kwa hiyo naweza kuzungumza hapa mtu asifahamu kitu chochote maana yake.
Alete manake zile gharaibul kalam, maneno mageni, lugha nzito nzito, ili wengine wapate kumuuliza baadaye, ulikuwa unasema nini? Manake hatukukamata hata neno moja pale. Mimi sina kwambieni nyinyi, mimi nimesoma Oxford, mimi nimesoma wapi wapi wapi, ili pate kuonyesha ubabe wake. Hizi zote ni njia za kumpeleka mtu katika kibri. Hawa watu watakuwa pamoja na mtume? La, watakuwa mbali na mtume siku ya Kiyama. Atakayekuwa karibu na bwana mtume ni yule ambaye atajipamba hapo ulimwenguni na tabia njema. Sallu ala nabii. Hadithi nyingine, bwana mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, ana zaimu, mimi nimemdhamini bibaiti, nimemdhamini nyumba fil janna, huko peponi. Nyumba hiyo imemdhaminia nani? Man taraka almiraa walau kana muhiqa, yule mwenye kuacha mjadala japokuwa yeye ndo ana haki. Wa man taraka alkadhiba wa in kana maziha, na mwenye kuacha uongo hata kama anasema mzaha. Wa man tahalla bikhuluqin hasan, na yule atakayejipamba na tabia nzuri. Nyumba bwana mtume kamdhaminia watu hawa watatu: mwenye kuacha uongo japo kwa mzaha, mwenye kuacha mjadala japo ana haki. Kuna watu wengine wanaweza kukujadili wakakushinda kwa hoja, lakini ukaona wanakuogopa, hawataki kujadiliana na wewe. Sio kwa sababu wanakuogopa, kwa sababu wanajua kwamba wewe una weakness na mimi naweza kukudestroy kwa adilla ambazo Mwenyezi Mungu amenipa, lakini atrukul miraa, atrukul jadala, naacha kuzozana, wa in kuntu muhiqqan, kwa sababu mwisho wa mjadala unaleta matusi na kupigana na hivi na hivi, hakuna mwisho mwema. Imam Shafi alikuwa hapendi kujadiliana na watu, na mambo yalomuua Imam Shafi katika baadhi ya riwayati ni mijadala. Alipokuwa Imam Shafi anakwenda zake Misri, Baghdad, kule alikuta wanafunzi wa Imam Malik ibn Anas. Misri yote takriban au robo tatu ya Misri ilikuwa imejipamba na madhehebu ya Imam Malik ibn Anas. Kwa hiyo Shafi alipoingia, yeye alikuwa na rai ambazo zina khalifu kidogo rai za Imam Malik. Kwa hiyo wanafunzi wa Imam Malik walipomwona Shafi'i anadarsisha na anatoa fatwa kinyume labda na vile alivyokuwa akitoa fatwa Malik ibn Anas, chuki ikaanzia pale. Hebu tueleze kuhusu Malik, unamuonaje? Hebu tueleze kuhusu Hanafi, unamuonaje? Shafi akimzungumza huyu, watu wa Malik wanaona vibaya. Akimsifu Malik, watu wa Hanifa wanaona vibaya. Basi miongoni mwa siku walimsubiri wakampiga Imam Shafi, mmoja katika wanafunzi wa Imam Malik akampiga rungu Imam Shafi akamtoa damu, na riwaya nyingine zinatuambia ndio kifo chake kilifuatia baada ya kupigwa kwa sababu ya kila mmoja kumnusuru shehe wake au imamu wake au madhehebu yake. Kwa hiyo jidala mara nyingi sana inapeleka mahala pabaya watu. Kwa hivyo Mtume anasema hawa watu watakuwa mbali na Mtume siku ya Kiyama, wenye sababu wenye watakuwa karibu na Mtume atakayeacha mjadala hata kama ana haki, na atakayeacha uongo hata kama anafanya mzaha. Kwa hiyo alkidhbu haramun walau kana mizaha, uongo ni haramu japo maskhara. Uache. Na yule ambaye ataacha tabia zote chafu na akajipamba na tabia njema, huyu amedhaminiwa pepo na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii hadithi ya pili inaonyesha ubora wa akhlaq. Hadithi ya tatu anaipokea Bibi Aisha, anasema Bibi Aisha radhiyallahu ta'ala anha wa arda, innal mu'mina, hakika muislamu, la yudrik, ataidiriki au kuipata, bikhuluqihi, kwa tabia zake njema alizokuwa nazo, Darajata saimi alqaim, daraja ya yule mwenye kufunga na mwenye kusimama usiku. Bibi Aisha katika hii hadithi anatuonyesha kwamba mtu mwenye akhlaq anaweza kufika katika daraja waliofikia wenye kufunga sana na wenye kusimama usiku kusali. Tabia njema tu. Sasa ni zipi tabia njema? Taalau, njoni leo ndugu zangu Waislamu katika tarbiyati nafs, tuilee nafsi katika kuifundisha tarbiyat alhasana. Wewe baba na wewe mama na wewe dada na wewe kaka, jua kwamba hakuna kitu bora ulimwenguni kama tabia njema. Laisa aljamalu biathwabin tuzayyinuna innal jamala jamalu alilmi waladabi, si uzuri wa nguo unaotupambia wala uzuri wa vitu ambavyo tunavaa vikatufanya tukaonekana warembo au wazuri. Innal jamala, hakika uzuri wa kweli, jamalu alilmi waladabi, ni uzuri wa elimu na adabu. Kisha anasema tena Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, akmalul mu'minina imanan, waumini ambao imani zao zimekamilika, ahsanuhum khuluqa, ni wale waliokuwa na tabia njema kuwaliko wengine. Hapo ndo mtu atakuwa amekamilika kwa imani yake. Hizi zote ni hadithi Bwana Mtume anazungumzia akhlaqi na umuhimu wake. Sasa tuje tuzitaje akhlaq na tuzifundishe nafsi zetu na watoto wetu. Kitu kikubwa tunakisahau, ma nahala walidun waladahu afdala min khuluqi lhasan, hajamfundisha mzazi mtoto wake kitu bora kama kumfundisha tabia njema. Kama unataka kumpa mtoto wako zawadi kubwa, anza kumpa tarbia. Huu mdomo ujue kinachozungumzwa, masikio yajue kilichokuwa kina haja ya kusikilizwa, macho yajue kinachotizamwa, mikono ijue inayoosha wapi, inachokuchukua kipi. Zote hizi zitakuja kwa tarbia na malezi mazuri atakayopewa mtoto. Wallahi, majumbani tuna watoto anaweza kumtukana baba yake, akamtukana mamake, akamtukana kila mtu wake wa karibu. Tuna wanawake ni mahodari, wamespecialize katika kutukana na wenyewe wanajigamba kwa hilo. Mimi naweza kukutukana wewe masaa matatu sijatia neno zuri hata moja katika matusi yangu. Masaa matatu natukana na naam, anaweza kukutukana masaa matatu kwa kutia neno zuri ndani yake. Mwingine anasema mimi naweza kukukosha wewe kwa matusi, maji ya Zamzam Maka yakusafishe kwa matusi nitakayokumiminia. Na naam, anaweza kufanya hivyo, katahassas, ka specialize katika matusi. Utadhani humu ulimwenguni kuna madrasa inaitwa madrasatu shataib, madrasa ya matusi. Utadhani watu wanapata doktora au PhD kwa hii shahada ya matusi tu. Mtu akamtukana mtu na babake na mamake na bibi yake na babu yake na familia yake nzima, wote akawatukana. Matusi ya nguo. Akhlaki hizi tumezichukua wapi sisi? Tuko wapi na mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Tumeghafilika. Bado tunao wakati tuwafundishe watoto tarbia. Angalia, baba mmoja na mama walikuwa na mtoto wao, mtoto mdogo. Mtoto alikuwa kila anachokitaja anapewa. Akitoka katika durusi zake akiingia ndani ya nyumba tunalia, alkhubzu ya umma, mkate mama, nipe mkate. Mama anaingia jikoni haraka haraka, anamtengezea mkate, mtoto anakwenda anakula, anakwenda kucheza, anachokitaja anapewa. Baba siku moja akakaa na mkewe akaambia, sikiliza, hivi utakuwa unamfundisha vibaya mtoto. Sio kila anachokitaka tu unampa concept, unampa zanna kwamba baba yangu kila kitu ananipa na ana uwezo wa kunipa kila ninachokihitajia. Unampa dhana kwamba sisi ndo kila kitu. Sasa nimfanye nini? Mpe dhana kwamba sisi si chochote, Mungu ndo kila kitu. Hii ni njia ya tadrib na akhlaq mtu anataka kupewa. Kwa hiyo kuanzia leo mtoto akija akiomba mkate, mwambie kuanzia leo mimi mama wala baba hatuna uwezo wa kukupa mkate wewe. Alikuwa na uwezo huo nani? Allah. Ipate kuingia tauhidi ndani ya moyo wake mapema. Huyu bado mdogo hivi ndio tunawazoesha watoto. Kuna watoto wanaambiwa hasa na baba zao, we nenda Fanya chochote unachotaka, ni baba yako niko hapa, hakuna chochote kitakachokuwa. Mimi hii nchi nimeimiliki hivi, kwa hiyo kafanya unavyotaka. Wakikuweka ndani nitakutoa kesho, fanya unavyotaka. Sasa ndio unafanya nini? Ndio nalea hivyo mtoto, mleavyo ndivyo akuavyo, Waswahili wanasema. Na Waswahili mara nyingine na maneno ya hikma, japokuwa mengine ni mengine yana hikma ndani, tunachagua ile ya hikma tunayatumia. Ukimlea mtoto kijabari jabari hivyo atakuwa hivyo hivyo, hamjui yoyote yeye, hamtambui yoyote. Lakini Mtume katika malezi yake anasema, mmemwona mtu anamtukana babake? Wakauliza sahaba, kaifa yasubbu rajulu aba ya Rasulullah, mtu atamtukanaje baba yake? Kaambia yasubbu aba rajuli fayasubbu aba, anapomtukana baba wa mtu mwingine ndivyo hivyo hivyo anavyomtukana baba yake. Kwa hiyo huyu mtu sawa sawa na baba yake, sababu baba ya mtu mwingine katika dini ni baba yako vile vile. Kwa hiyo mpe tarbia. Basi mtoto siku hiyo akaja, ya umma aljuu uridu alkhubza, naomba mkate wangu mama. Mama akamwambia taala min hadha alyawm bidhat, mwanangu, kuanzia leo hii siku ya leo, lastu ana alladhi uhdi ilaika khubzan, sio mimi ninayekupa mkate. Ilam anna Allaha huwa alladhi yarzuquna jami'an, jua kwamba Mungu ndio mtoaji wa sote. Kwa hiyo unapotaka kitu kwanza nyenyekea kwa Mungu, muombe Mungu na Mungu atakupa. Hata mkate mamangu nimuombe Mungu, kaambia hata mkate. Mmoja katika sahaba wewe vipi unapomwomba Mungu unamwomba nini? Asema inni as'alu Allah hatta almilha, mimi humuomba Mungu mpaka ile chumvi. Wewe unafikiri chumvi unamuomba jirani tu, lakini mpaka chumvi anamuomba. Sababu huyo jirani kama si taufiki ya Mungu hawezi kukupa kitu. Kwa hiyo kila kitu muombe Mungu. Kwa hiyo mtoto ukiingia hapo unataka mkate, ingia katika ghurfatu sala, muombe Mungu akupe mkate. Mtoto anafundishwa tabia huyu Waislamu. Je, sisi tumewafundisha watoto wetu hivyo? Watoto ndio branch zile za mti, unavyozifanya zitakuwa hivyo hivyo. Samaki mkunje bado mbichi, ikishakuwa mkavu atavunjika. Kwa hiyo mtoto mpatilize, ni udongo huu, maji sasa hivi ukishakauka huu huwezi kutengeneza chochote. Mapema anawaiwa huyu. Basi akitoka msikitini, akitoka darsa, mtoto anakuja haraka haraka, anaingia katika ghurfatu sala, anamwomba ya Rabbi as'aluka khubzan, ya Rabbi nipe mkate. Mama anaingia jikoni haraka haraka, anamtengezea mtoto wake mkate, anamwekea. Baadaye anamwambia haya, nenda sasa katafute Mungu kisha kuletea mkate. Akifungua naona mkate tayari, anasema alhamdulillah, Mungu kanipa mkate. Anatoaji pamoja na kwamba mama ndo mpishi wa mkate ule, lakini la haula wala quwwata illa billah. Akienda akirudi, anaingia ghurfatu sala wa yusalli wa yatadarra ila Allah liyarzuqahu khubzan, na Mungu anampa mkate. Mama anamtengezea, baadaye anampa mkate. Kaendelea kwa muda mrefu, ikawa mazoea, kishazoea tena. Akija hamuulizi baba, hamuulizi mama. Sasa yauma min al-ayyam, wazazi wake wawili wakapata safari ya ghafla nyumbani, wakaondoka, wako safarini. Mama anamkumbusha mumewe, anaambia unajua mume wangu, leo nyumbani satahduthu haditha, kutatokea vituko. Nini? Akamwambia tumeondoka nyumbani, tumemwacha mtoto wetu madrasa, na mimi nimesahau kumfanyia mkate ambao mwenyewe amezoea, akitoka kule njaa imempata, anakuja haraka haraka, anaingia katika ghurfatu sala, anamuomba mkate. Kwa yakini hasa hakushuki mkate kutoka za mimi. Sasa leo ataomba mkate, ataomba tena na tena, hataona mkate nyumbani, sijui itakuwaje. Baba akasema mwachie Mungu. Naam, mwachie Mungu, na Mungu juu ya kila kitu ni muweza. Naam, qul illahumma malika almulki tuti almulka man tasha wa tanzi'u almulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha biyadika alkhayru innaka ala kulli shay'in qadir. Kulli shay'in.
Qadir, juu ya kila kitu Allah ni muweza. Mwachie. Mama anaungulika katika nafsi yake mtoto atakavyokosa chakula. Wanarudi haraka haraka, mtoto amewahi nyumbani, akiangalia kusalimia wazazi wake hawaoni, njaa imempata katika ghurfatu salah. Anajua hata kama mama hayupo, nishaambiwa mkate natoa nani? Mungu. Kwa hiyo nini nimtafute mama? Kaingia kasali, kapiga rakaa zake, sasa anamuomba Mungu, khubzan ya Rab. Kama kenda mahala anapopata mkate kila siku, akifungua hamna kitu. Mtoto akasema leo sala yangu ilikuwa mbovu, hata Mungu kaninyima mkate. Hajui kwamba mama hajatengeza mkate, kasahau. Anasema mimi ndio nina matatizo. Karudi tena kwenye msala, akaomba tena Mungu, akatadarra kwa njia nyingine sasa, ya Rabbi, kama nimekosa nisamehe, na njaa mimi nimetoka darasa, nipe mkate. Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla anasikia sauti japo ya mtoto mdogo, achilia mbali sauti ya wanadamu, dabibata arjuli naml, ile miguu ya sisimizi ile inavyopiga ile, Mungu anaisikia. Wewe unaisikia? Mungu anaisikia. Tena anamuona mdudu chungu vile alivyokuwa mweusi, fi lailati dhalma, awe ndani ya sakhratun min aljabal, Allah anamuona. Hiyo kazi ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akaomba mtoto, akaomba tena na tena, akaomba mpaka machozi yakawa yanabubujika. Ya Rabbi, nimekosa nini leo hutaki kunipa mkate? Anataka kumsalia Mtume, anasikia nyumba nzima imeenea harufu ya mkate, anasikia harufu ya mkate. Ala, na huo mkate unaletwa. Akakatiza maombi yake, akaingia kutafuta mkate, akaupata mkate mzuri kabisa. Allahu akbar. Mkate ule akaonja kidogo, akaupata testi yake gharibu, sio kama mkate anaokula kila siku. Akasema, ama leo Mungu umenipa mkate. Siku zote kama unaniletea mkate kama huu, kumbe sala kama hii ndio inaoleta mkate mzuri kuliko yote. Akaonja akala, akasema, lazima niwaekee wazazi wangu leo mkate huu alioleta Mungu, wapate kuona mkate aina gani, utamu ulioje mkate huu. Mama anakuja haraka haraka, anakuja mbio mbio, akigonga mlango tu mama, mtoto akisha tena kwa bashasha anamwambia mama, ama leo Mungu kanipa mkate. Mama nusra azimie, Mungu kakupa mkate ndio. Sasa unashangaa. Baba akamwambia tulia tulia, akamwambia hebu njoni muonje muone dhauki yake mkate alionipa Mungu wa leo. Mkate kaleta nani huyu? Baba na mama wakenda wakaonjesha mkate, wakaonja mkate na wao wakaukuta mkate mzuri sana. Uislamu utashangaa kuona mambo kama haya, lakini unashangaa nini? Anasema kullama dakhala alaiha Zakariya almihraba wajada indaha rizqa qala ya Maryam anna laki hadha qalat huwa min indillah inna Allaha yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Mungu anatoa riziki kama hizo, na usiwe na wasiwasi siku nyingine ukiona chakula nyumbani kwako hujui kaleta nani, kula tu. Sema bismillahi alladhi la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis sama. Lakini ninaamini mmoja wetu akiomba ya Rabbi nipe mkate, akiona mkate nyumbani kwake atautupa baharini. Mkate gani? Chano hichi bwana, majini ameleta abadan sili, mambo mengi, uchache wa imani. Nampa challenge mmoja alikuwa hapa katika darsa miongoni mwetu, akaona chakula nyumbani kwake, ajui nani alileta, kama atakula, atahadaka lau akalta, au hata uombe, kwa sababu yakini inatusumbua na shetani anatuachia kisha anatukamata. Zakaria alikuwa akimuuliza Maryam, mbona chakula hiki hakipatikani wakati huu, unapata wapi?
Na hivi ndivyo anavyotakikana mzazi kulea. Kwa nini Zakaria anamuuliza Bibi Maryam? Kwa sababu Maryam ni mtoto wa kike, hana mume, hana kazi, hiki chakula nani amletea? Sasa wewe ushangae mtoto wako wa kike nyumbani, pengine anakugawia, baba chukua kitu kidogo kitakusaidia. Unapata wapi? Naye anakupa. Huulizi. Njaa inatupeleka pabaya, ndugu Waislamu. Uite mtoto ambaye hebu mama yake fulani, huyu mwanetu mbona siku hizi ana pesa nyingi na kila kukicha anaingia anabadilisha nguo, hapatapi. Naye anauliza, mama atakwambia wewe si ushashiba? Alimradi sisi tunapata riziki yetu. Mtoto anakwenda kuchuma huko anatuletea, hebu funga domo lako hivi. Mama anakwambia usiseme kitu, we kula tu, utakacholetewa we kula tu. Siku nyingine unaletewa kanzu, baba kanzu ya Ramadhani. Hana kazi huyo, anakuletea kanzu. Unasema alhamdulillah, mwanangu kaniletea kanzu. Sio mahala pake pale kwa kumshukuru Mungu. Kwanza muulize hii kanzu umepata wapi? Huna kazi yoyote wewe. Kumbe anachuma kwa kutumia kifua chake, anachuma kwa kutumia mwili wake, na thamani ile na wala uulizi. Zakaria anamuuliza Maryam, anna laki hadha, chakula hiki umekitoa wapi? Qalat huwa min indillah, chakula hiki kinatoka kwa Allah. Inna Allaha yarzuqu man yasha bighairi hisab, Mwenyezi Mungu anamruzuku anayemtaka bila ya hesabu yoyote. Kwa hiyo Mungu ndo ananipa. Mtoto huyu alipowapa wazazi wake chakula hawakugharibu kitu kile, wakasema Mungu amempa mtoto. Angalia mafundisho yalivyoanza mpaka yakini kajengeka na uchaanza katika nyakati kama hizi. Je, atakapokuwa mtu mzima mtoto huyu atakuwaje akikulia katika akhlaq kama zile? Kwa nini maana ya akhlaq ni nini? Ukiambia mtu ana tabia njema, ukisikia mtu ana tabia njema lazima kuwe na tabia njema aina mbili: hasanul khulqi ma'a Allah wa hasanul khulqi ma'a al-insan. Lazima mtu awe na tabia njema kwa Mungu kwanza, awe mzuri wa tabia kwa Mwenyezi Mungu kwanza. Sasa tutakuwaje wazuri wa tabia kwa Mwenyezi Mungu? Arridha bihukmi llah, tabia njema kwa Mwenyezi Mungu ni kule kuridhika na hukumu zote zilizopitishwa na Allah. Ukiona mwanadamu alilopitisha Mwenyezi Mungu ameridhika nalo, hapo tutaona kwamba huyu ana tabia njema. Kwanza tabia njema baina yake na Mungu, bado kwa wanadamu. Umepata msiba, mama amekufa, baba amekufa, mtoto, mume, mke, kitu kama hicho, msiba unagonga moyo. Lakini kitu cha kwanza wewe usinyanyue mdomo wako, unasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hii ni khuluqul hasan, hizi ni tabia njema mtu kwa Mwenyezi Mungu. Sio umepata habari mwanao kafa bwana, au mamako kafa, au mtoto wako, au mumeo, au babako, au mke wako. Mungu safari hii hasa anatuonea ndani ya wiki mbili tu, juzi juzi mjomba, leo shangazi, leo Mungu hujaona mahala pengine kwa kuchukua roho hizi, huku analia anazunguka nyumba, e Mungu wewe, e Mungu wewe. Hii ni tabia chafu kwa Mungu. Lakini sisi tunaona tofauti, tunaona pale ndo tunampenda yule mtu, eti pale ndo tunajionyesha kwamba sisi tuna imani na watu, eti kulia vile mlaumu Mungu kwamba kwa nini Mungu unatutesa kiasi hiki, kwa nini Mungu unatufanya sisi ndo unatutia adabu kiasi hiki? Eti maneno yale ndo unakufanya wewe uonekane unapenda. Zogo lile unalomtilia Mungu na kumlaumu Mungu, ndo watu fulani anamhurumia sana, kumbe alokufa alikuwa anampenda maskini. Haiwi. Inawezekana binadamu awe na khuluqun hasan ma Allah, awe na tabia njema kwa Mungu kwanza, na tabia njema kwa Mungu ni kuridhika na ile alopitisha. Mwenyezi Mungu amekukadiria maisha hivi, amekupa kiasi fulani cha maisha. Sema alhamdulillah bima qasama Allahu, Mungu kile alichonipa na kushukuru ya Rabb. Mungu amepitisha hili, zuri na baya, yote mshukuru Mungu. Hii ni tabia njema kwa lile aliloandika Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Sasa kuna tabia njema baina yako wewe na wanadamu. Tabia njema baina ya mtu na mtu ni vitu vitatu. Anasema kitu cha kwanza, kaful adha wa badhlun nada. Kaful adha wa badhlun nada. Kwanza kabisa ni kuzuia udhia wa aina yoyote, udhia wa aina yoyote ambao mwanadamu utampata, kuanzia mikono, miguu, ulimi. Uhakikishe kwamba humpati mwanadamu mwenzako kwa udhia aina yoyote. Hapo utakuwa wewe na makarimul akhlaq. Huu mdomo uchague la kumwambia mtu, masikio uchague kusikiliza, na mkono uangalie wa kukamata au wa kupiga. Kaful adha, kuzuia udhia. Mtu anapozuia udhia kumpiga mwenzake, ndio Mtume anasema almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi. Muislamu mzuri ni yule ambaye Waislamu wenzake wote watasalimika. Salama hiyo wataipata kupitia kwa mkono wake na vile vile kupitia kwa ulimi wake. Wote wamepata salama. Mtu ameaminika, amepata salama na amani kwa mkono wake mtu na kwa ulimi wake. Ulimi hausemi machafu, wala mkono hauendi kumdhulumu mtu au kumfanyia mtu mambo mabaya. Haya ni mambo miongoni mwa tabia njema. Na badhlu nada, badhlu nada ni kutoa mtu kilichokuwa chake, yani badhlul amwal, kutoa mali mtu alichokuwa nacho akamsaidia aliyekuwa hana, kutasadaki mtu, kusaidia mahala panapohitajika msaada, kufanya vitu ambavyo kwamba vitaleta ukaribu wa kuwa bali matatizo waliokuwa nayo. Hizi ni miongoni mwa akhlaq. Mtu akiyafanya mambo haya huambiwa kwamba huyu mtu ametakhallaq na khuluqun hasan. Sasa sisi watoto wetu kuna kataib maalum na madaris maalum za kufundishwa tabia hizi, lakini hatuwapeleki wala hatuwapi. Na hizo tabia njema zina usafi ambazo zimetajwa katika Qur'an al-Karim. Mwenyezi Mungu anasema wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ard u'iddat lil muttaqin alladhina السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين. والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون. Hizi ni sifa ambazo wanazo watu walikuwa na tabia njema. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ard u'iddat lil muttaqin. Man humul muttaqun? Alladhina yunfiquna fi as-sarra'i wad-dharra'i wal kadhimina al-ghayza wal 'afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin. Ukiwa na sifa hizi utaitwa mtu ana tabia njema. Unatoa, ukikasirishwa unazuia hasira zako, ukitizama lile baya unafunga jicho lako, na mtu alikukosea unamsamehe makosa yake. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoambiwa khudhil afwa wa'mur bil 'urf wa'rid 'anil jahilin, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuuliza Jibril nini maana yake? Akamwambia an tu'tiya man haramaka wa tasila man qata'aka wa ta'fu amman zalamaka. Maana ya maneno haya, mpe yule alokunyima, an tu'tiya man haramaka, yanakunyima na wewe mpe, wa ta'fu amman zalamaka, na yule alokupiga au alokudhulumu msamehe. Lakini hapa natueleze kitu kimoja, iwa Ana haki ya kusamehewa. Kuna mara nyingine mtu anakuja anakudhulumu, anajifanya mbabe, huyu anataka kuonyesha watu yeye nani, na kama utamsamehe inaongeza kibri ya yeye kuendelea na kuwadhulumu watu wengine. Huyu hahitajiki kusamehewa, bali chukua haki yako, narudisha haki yako, nalipiza kile ambacho kwamba kitakuwa ni haki ya kulipizika, ili upate kuchukua haki yako. Kwa mtu kama huyo hafai kusamehewa. Lakini yule mtu ambaye kafanya jambo ni mtu wa akhlaq, labda kateleza tu, hakuzoeleka kwa vitu kama hivyo, fulani hakuzoea kutukana, lakini leo kanitukana, mtu kama huyo anafaa kusamehewa. Fulani hakuzoea kabisa kuiba, lakini leo kaniibia. Fulani hakuzoea kabisa kupiga, lakini leo kanipiga. Kaondoka katika situation fulani zimemfanya yeye kuchange katika tabia yake ghafla, akaingia katika tabia ile. Tuna kumsamehe watu kama hawa. Lakini yule jabari ambaye unaona fakhri na ukimsamehe anazidi kibri, yule hafai kusamehewa, bali chukua haki yako. Kwa hiyo mpe alokunyima, msamehe alokukosea, na vile vile yule alokukata we muunge. Kuna watu wengine wanasema fulani haji kwangu na mimi siendi kwake. Usifanye tabia hiyo. Maadamu yeye haniamkii na mimi namtizama hivi, wewe mwamkie. Msilipe ubaya kwa ubaya. Si fulani yeye hapiti, wewe nenda kamwamkie, muulize watoto wako, wala usione mimi siku zote nakwenda kwake tu, yeye haji hata siku moja. Wewe unapata ujira gani? Thawabu ngapi unapata? Wewe mwache yeye asije. Au hii Ramadhani mathalan, wanawake wengine wana tabia au majirani kupika chakula, akachukua chakula kidogo akampelekea jirani yake, na inatakikana vitu kama hivyo, kwa sababu pengine nyumba fulani leo hakukupikwa kitu. Sasa ukachukua sahani moja na mbili ukapeleka. Sasa usiseme mimi kila siku napeleka sahani tu, mimi siletewi. Usiseme, we peleka tu, peleka tu, peleka tu. Hata kama huletewi na wewe, sio kwamba ndio unataka upeleke na wewe uletewe, ulipwe manake. Usiwe na tabia hiyo ya kutaka kulipwa katika kile unachokifanya. Kwa hiyo kutoa sio mali peke yake, hata elimu ukiwa nayo, elimu yoyote ambayo Mwenyezi Mungu amekujalia kukupa, unapoitoa ukawapa watu wengine, wewe unajua hesabu ukawasomesha wengine, unajua Kiingereza ukawasomesha wengine, unajua Kiarabu ukawasomesha wengine, unajua nini ukawasomesha wengine. Hii ni miongoni mwa tabia njema, vile ni sifa vile vile za tabia njema kuwapa watu na ukarimu. Kwa hiyo usitake watu wale wakulipe. Kama wamekulipa ahlan wa sahlan, hawakukulipa usidemand, usiombe kwamba lazima unifanyie. Akhlaq hazitaki vitu kama hivyo. Kwa hiyo kina mama, mpeleke visahani kwa majirani, mkagoma siku ya pili tu useme msinapeleka kila siku, si yeye haleti kitu, bakhili kweli kweli. Mimi na mimi sipeleki. Yeye anataka kupelekewa tu kila siku, pelekee wewe, mpelekee tu, yeye akileta asilete, wewe peleka. Wewe unapata ujira wako. Ujira gani basi unaupata? Angalia Bwana Mtume anasema man fattara saiman falahu ajruhu, mwenye kumfunguza au mwenye kumlisha yule aliyofunga, basi kama ujira wake wote anampokonya na uchukua yeye, bila ya ujira wa yule bwana kutoka hata moja. Unapokipeleka kisahani japo cha tende kwa jirani wakala, basi unahesabiwa na wewe ujira wa wale watu kama unaochukua wewe wa saumu zao. Hapo tena kuna cha kwa nini yeye aniletee sahani? Angalia, itakuwa ni ujinga wa nafsi zetu kwamba lazima yeye aniletee sahani na mimi ndio nimpelekee ule ujira ambao kwamba unaupata kila siku unaokosa bure bure tu, kwa kuwa yeye hakukuletea sahani. Nini chakula utakula baadaye kitamalizika. Yakulu ibnu adama mali mali, mwanadamu anasema mali yangu mali yangu.
Chakula changu, chakula changu. Wa hal laka min malika ya ibn adam illa ma akalta fa afnaita wa ma labista fa ablaita wa ma tasaddaqta bihi fa huwa inda Allah. Mwanadamu anasema mali yangu, mali yangu. Mtume anashangaa, Mtume anamshangaa huyo mtu anasema pesa zangu, pesa zangu. Mtume anasema nini pesa wewe? Mtume anamuuliza pesa ziko wapi? Pesa zako zipi? Pesa zako una pesa wewe isipokuwa zile ambazo umenunua ukala, kile ulichokula ndo cha kwako, au umenunua ukavaa, kile ulichovaa mpaka kikamalizika ukachana nguo ndo ya kwako. Kama itakuwa bado haijachanika ikabakia nyumbani, bado stili haijawa ya kwako, itakuja siku moja utaiacha. Watu wanarithi huko, kwa sababu mirathi ni hata bakora inarithiwa. Chochote utakachokiacha, sio lazima mtu aache pesa ndo arithiwe. Hata slippers, champa zilizokuwa nyumbani watu watarithi zile zako. Kama unavaa pete ya chuma we baba, watakuja kuirithi ile watoto. Mama unavaa herini ile bado stili haijawa mpaka iwe imepotea au imechafuka imeharibika, ndio useme hii ya kwangu nimemaliza. Chakula ukila, kile utakachokula ukaingiza tumboni, kikienda katika digestion system kikamalizika, kile ndio cha kwako. Lakini kile ulichobakisha pia si chako. Anaweza kuja mgeni sasa hivi pale ikawa haki yake. Kwa nini mtu anasema mali yangu, mali yangu, pesa zangu, pesa zangu? Hizo pesa zako zipi wewe? Pesa zako ni zile ulizokuwa ushatumia. Na nina hakika watu pesa nyingi ni zile ambazo bado hawajatumia kuliko tumia. Mapesa yamekaa katika benki mengi ni yale mtu alikuwa akishatumia. Hisa alizoziweka anasema kunaweza tokea mambo bwana, au baada ya miaka miwili nataka kujenga au nataka kufanya hivi. Pesa nyingi ameweka, matokeo yake anaziacha, alotumia inakuwa kidogo kuliko zile alizoziacha, anakuja kurithi watu wengine. Inakuwa hivyo mara nyingi. Na nguo zako ni zile ulovaa mpaka ukaozesha, ukawa zimeoza zimekwisha, lakini cha kwako ni kile ulichokipeleka kwa Mwenyezi Mungu. Hii kanzu mathalan nikamgaia mtu, basi mtu ile ikawa ameitumia au ni pesa akatumia akajenga akafanya, zile zinabakia ujira wake. Au mfano katasaddaq, kule kwa Mungu ndio zinapelekwa, na kwa Mungu hakupotei kitu, kinabakia milele. Ma indakum yanfadu wa ma inda Allahi baqi, mlichokuwa nacho nyie kinamalizika, lakini kilichokuwa kwa Mungu hakimaliziki, kinabakia milele kwa milele. Kwa hiyo akhlaki ambazo sisi tunatakikana kusifika nazo ni kama zile zile alizokuwa nazo kipenzi chetu na kipenzi cha waumini wote, Bwana Mtume Muhammad. Msikize Ahmad Shauki anamsifu, anasemaje? Wa idha rahimta fa anta ummun au abun hadhani fi dunya huma arruhamau wa idha khatabta falilmanabiri hizzatun ta'ru an-nadiyata walilqulubi buka'u wa idha a'tayta al-'ahda aw waffaytahu fajami'u 'ahdika dhimmatun wa wafa'u wa idha ghadibta fa innama hiya ghadbatun lilhaqq la dhighnun wala shahna'u ya man lahu 'izzu ash-shafa'ati wahdahu wa huwa al-munazzahu ma lahu shufa'u 'arshu al-qiyamati anta tahta liwa'ihi wal hawdu anta hiyalahu as-saqa'u ya man lahu al-akhlaqu ma tahawa al-'ula minha wa ma yata'ashshaqu al-kubara'u zanatka fi khuluqin 'azimin shama'ilun yughra bihinna wa yula ماء ولو أن الإنسان تخير ملة ما اختار إلا دينك الفقراء المصلحون أصابع جمعت يدا هي أنت بل أنت اليد البيضاء. صلوا على النبي. أزمة hii ni kasida Kasida ya mtu maarufu kule Misri kwa kiitwa Ahmad Shauqi Bek. Ahmad Shauqi Bek alikuwa anamsifu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika qasaid nyingi. Basi siku moja alitaja makarim al-akhlaq ya Bwana Mtume, akataja baadhi ya sifa nyingi ambazo sisi tuliokuwa hapa tunahitaji kujipamba nazo sifa hizo. Anasema wa idha rahimta, ukitizama huruma zako wewe Muhammad, fa anta ummun au abun, basi huruma zako ni kama zile huruma za mama kwa mwana au za baba kwa mtoto wake. Huruma alizokuwa nazo Bwana Mtume, hata huruma. Hebu tupe huruma halisi ya mama. Mama anataka mchezo kwa mwanawe, lakini mama wa kweli si yule mama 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 jina. Kuna wengine anaitwa mama lakini kwa kweli hastahiki kuitwa mama. Anakuwaje mtu anamzaa mtoto alafu anambinya koo anakufa? Inakuwaje anamzaa mtoto baadaye anakwenda kumrembea pipani au chini ya mbuyu, alafu anasema na mie mama vile vile? Mama ni yule aliyombeba mtoto katika tumbo kwa shida na raha, akamtoa, akamnyonyesha ziwa lake, akampa chakula bora, akamkuza. Akipigwa kidogo chuoni anakwenda mbio, anauliza ilikuwaje unataka kumuua mwanangu? Mama huyu, uchungu ule. Mara nyingine walimu wa chuoni, msiwaone vibaya wazazi, huruma zile, au walimu wa skuli. Sisemi hivyo kwa sababu walimu wa chuoni ndio wanachapa sana watoto. Kote watoto wanachapa mara nyingine, na mara nyingine baba mwenyewe anakuja anamwambia mwalimu wa chuoni, mimi nibakishie jicho tu huyu. Sasa kama umesema ubakishiwe jicho, mbona amepigwa na kuja mbio? Hiyo ni huruma ya mzazi. Pengine zungumze na wazazi vizuri, huruma inamuuma, tumbo linauma lile. Wakati mtoto kapata makruhu yoyote, hiyo ni huruma ya mzazi. Uchungu wa mwana haujuae mzazi. Mama upata uchungu mpaka akasema basi mimi tena kustarehe na mume wangu, basi tena hali kama hii. Kule hospitali anahadithia, anamsahau kabisa mumewe kwa uchungu ulipompata, huruma. Sasa Shauki anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, fa idha rahimta, unapokuwa na huruma wewe Mtume, fa anta ummun au abun, huruma zako sawa na zile huruma za mama au zaidi au baba. Hadhani fi dunya huma ruhamau, hawa wawili katika dunia ndio ruhamau. Wa idha khatabta, mazungumzo yake Bwana Mtume anasema wa idha khatabta, unapopanda juu ya mimbar ukahutubia. Wa idha khatabta, unapotoa hutuba ya Rasulullah, hutuba yako vile vile, falilmanabiri hissatun, ile mimbari yenyewe ilikuwa ikitikisika kwa utamu wa maneno ya Bwana Mtume. Mtume alipohama akiondoka katika mimbari yake, mimbari inalia, hanna aljiza, kile kigogo kilichokuwa kikaa Bwana Mtume kilianza kupiga, kikatoa sauti kama kinasikitika. Bwana Mtume akiondoka kinalia kigogo, mbao ile Mtume akipanda juu yake akihutubia inasikitika, inatoa sauti kana kwamba Bwana Mtume unaniacha mie, unaondoka leo. Basi Mtume kwa maneno yake yalivyokuwa matamu na mzuri na mfasaha wa kusema, watu walikuwa kimpenda mpaka vigogo vya mtende alivyokuwa akivikelia katika mimbar vile vile vikiupata ule utamu wake. Fa idha khatabta falilmanabiri hizzatun tahru nadiyata walilqulubi bukau. Vile vile maneno yake yanaingia katika nyoyo, yanasambaratisha uchafu uliokuwemo pale, nyoyo zinalia, zinapenda tena na tena kumsikia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akizungumza. An-nabiyyu u'tiya jawami'ul kalim, na Mtume alikuwa amepewa jawami'ul kalim, mzungumzaji hodari Bwana Mtume, shujaa wa kusema, mfasaha, na alikuwa akisema neno anarudia, kwa sababu watu wapate zaidi ule utamu wa Bwana Mtume wa kusema, waupate zaidi. Allahu akbar. Hatukumuona Mtume, lakini tumebahatika kuona historia ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii vile vile ni fadhila kubwa. Lakini Mtume anasema tuba liman raani thumma amana bi, amepata saada yule mtu ambaye kaniona kisha kaniamini. Kisha Mtume akasema thumma tuba thumma tuba thumma tuba thumma tuba thumma tuba thumma tuba liman amana bi wa lam yarani.
Kisha amepata saada kubwa, kaisabu bwana Mtume mpaka ikafika mara 7. Yule mtu ambaye hajaniona na ameniamini, yule ambaye hajamuona Mtume na akamwamini bwana Mtume kamwombea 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 tena kuliko yule aliyomuona Mtume na akamwamini, kwa sababu yule ana nguvu mbili. Kwanza Mtume huyu yuko yeye na yeye tu, kaambia mimi Mtume, na miujiza inaonekana. Siku nyingine Abdullah ibn Mas'ud anasema tulikuwa watu 300 tumekosa maji ya kutawadha. Bwana Mtume akaitisha ndoo, akaambia lete maji kidogo. Maji kidogo yakaletwa, bwana Mtume akaanza kuweka vidole vyake katika ndoo, maji yakatoka kupitia katika vidole vya mikono ya Mtume. Watu wakatawadha kwa maji yale. Akawa ananadi, haya njoni, anasema mjitayarishe, kisha anasema wal barakatu min Allah, haya siyafanyi mimi, baraka zote zinatoka kwa Mwenyezi Mungu. Basi Abdullah ibn Umar anasema mimi niliyanywa sana maji yale, niliyanywa sana maji yale kwa kuwa tumesikia wal barakatu min Allah, imetoka baraka kwa Mungu, ili nibarikiwe. Nilijaza tumbo langu maji yaliyotoka katika vidole vya Mtume kwa sababu nimesikia barakatu min Allah. Watu walitawadha kwa maji hayo. Haya niambie, tanki lilikuwa wapi katika tumbo la Mtume? Abadan. Sasa mtu hata awe mlaunga katika ulimwengu wetu wa leo, amebopea katika fani ya ulaunga, anaamka hapo kila lapo hapo, au mtu anamkaribia Firauni katika vitendo vichafu au Abu Jahali, lakini kama amemuona Mtume na miujiza kama hii katika karne ya leo, atafanya nini? Atasilimu, atatoa shahada. Anaona mambo ambayo la yatasawaru, ni vitu ambavyo lazima ni miujiza kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Wa idha ataita al-ahada, angalia, na miongoni mwa sifa zako wewe Mtume, unapotoa ahadi au wafaita au ukitekeleza, fajamiu ahdika, ahadi zako zote ya Rasulullah, dhimmatun wa wafa'u, ni dhimma na utekelezaji wake unakuwa smoothly kabisa. Hizo miongoni mwa akhlaqi vile vile. Kisha anasema wa idha ghadabta, idha ghadabta, unapokasirika, hasira zake pia Mtume anazisifu. Wa idha ghadibta fa inna ghadbatun lilhaq, hata ukikasirika hasira zako ni hasira za kweli. Kuna watu wanakasirika, hakuna haja hata ya kukasirika. Ukimwambia umekasirishwa na nini, akikuelezea utacheka. Umekasirishwa nini? Bwana fulani watu tulikuwa naye kapiga tonge robo kilo mkononi bwana. Sasa tonge lake ndio umekasirisha wewe, na wewe ungepiga na lako nusu kilo. Yeye kapiga robo, wewe piga kilo, kama utaweza kulipitisha katika mdomo. Umekasirishwa na hilo tu. Lakini Mtume kikasirika nini? Anasema wa idha ghadibta fa innama hiya ghadbatu haqqin la dhighnun wala shahna. Hata akikasirika bwana Mtume alikuwa akikasirika kwa ukweli, kwa mambo ya haki. Kama yepi? Ya Rasulullah, la taqta'u yadaha innaha sharifa. Mwanamke wa Kimakhzumi alikuja akaiba. Alipokuiba Waislamu, tutamkataje mkono huyu mwanamke sharifu huyu, nasaba yake tukufu? Haiwezekani, huyu si sawa na watu wengine. Yaani basi kwa Mtume sikatwe mkono. Sasa nani tazungumza na Mtume? Zaidu, Usama ibn Zaid, nenda kazungumze na Mtume, mwambie simkate mkono, innaha sharifa. Mtume kaja. Usama anambia Rasulullah, la taqta'u yadaha innaha sharifa. Bwana Mtume akakasirika, uso kabadilika. Atashfa lihaddi min hududillah, unaombea watu katika adhabu ambayo Mungu kaipanga, eti kwa sababu tu ni sharifa huyo. Wallah law anna Fatimata binta Muhammad saraqat laqata'tu yadaha, na hapa ingelikuwa mwizi si yeye, ni Fatima binti yangu, basi ningemkata mkono mimi. Mimi Muhammad ningemkata mkono binti yangu Fatima. Kakasirika kwa ajili ya nini hapo Mtume? Haki. Na hasira zake Mtume zilikuwa hizo. Sio unakasirika tu Manchester amefungwa, unakasirika nini? Wewe unakufanya nini hata wakifungwa? Unapata zawadi gani? Wewe mtu ambaye umefaidika nini kutokea uwe shabiki wao? Umefaidika nini? Labda hasara, kwa sababu siku akicheza hata sala hujui tena. Kusali tena hujui. Na maadamu unamuudhi Mungu, Manchester watafungwa kila siku. Wengine hapa wanasikiliza leo wanakaribia kuniapiza kwa sababu hiyo tu, hasira ambazo sio mahala pake. Wewe unafurahi pale kwa sababu ya Arsenal, nao Arsenal pia.
Sisi asanali wetu ni akhlaq za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hizi ndo zinatuma kuliko kitu chochote kingine. Hizi ndo tuwafundishe watoto kuliko kitu chochote kingine, kwa sababu sisi leo tunapigwa mikwaju na watoto wetu kwa sababu tukuwapa tabia, akhlaq tukuwafundisha, tumewaachia tu. Ulimwengu sasa unasumbuka kwa sababu dunia yote imegubikwa na wimbi la maadili ambayo sio. Zanzibar ilikuwa ni kitovu cha maadili mema. Ananiambia mmoja katika watu wanaofahamu Zanzibar, watu wazima, anasema ilikuwa ni marufuku kumwona mwanamke anatoka labda kutoka hapa Mlandege mpaka Darajani kichwa wazi, mwanamke Kizanzibari. Leo wangapi wanatoka kifua wazi? Tena sio kifua wazi tu, kitovu wazi. Kitovu amevaa nguo imekamata maziwa peke yake, huku kila kitu kinaonekana. Na Wazanzibari wengine walikuwa na maradhi ya moyo wanashabikia, wanasema njoo uone bana, bomba limepita hapa, wanashabikia. Hayo ilikuwa hayapo. Zanzibar ilikuwa ni mamba ulum, kitovu cha elimu, watu wanakuja kuchota elimu wanakwenda. Hivi ndivyo ilivyokuwa. Lakini sasa inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Tumebadilisha wenyewe hivi vitu, sasa vinatukuta sisi wenyewe. Maadili yameporomoka, akhlaki hazipo, hajulikani mume nani mke nani, wote ukiwaona unaona sawa. Tuangalie, turudi nyuma. Ya man lahu al-akhlaqu. Mwisho anamalizia Ahmad Shauqi, anasema ewe mtume ambaye akhlaqi unazo wewe, ya man lahu al-akhlaqu mata wal ula minha, akhlaqi alizokuwa nazo mtume imefanywa kama ni unwani yake. Anasema ju'ilat lahu al-akhlaq kalunwani, kama ndio pia box yake bwana mtume. Ukitaka kumpata angalia, ukitaka kumjua mtume angalia ukweli, ukitaka kumjua mtume angalia uaminifu, ukitaka kumjua mtume angalia ukarimu. Ukizisema hizi sifa kama Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini leo ukitaka kumtaja mtu taja sifa zake mbaya, kibri, ujuba. Ukitaja ujuba tu kama umemtaja mtu fulani, kibri kama unamtaja mtu fulani, kwa sababu zile akhlaq ndizo zinakupa picha ya mtu fulani. Ya man lahu al-akhlaq ma tahwa al-ula minha wa ma yataashaqu al-kubara'u zanatka fi khuluqin azimun shamailun yura bihinna wa yulau al-kuramau. Hivi ndio vitu vilivyompima bwana mtume, ikaambiwa faqa an-nabiyina fi khalqin wa fi khuluqin wa lam yudanuhu fi ilmin wala karami. Mwenyezi Mungu atupe akhlaq sisi, watoto wetu, wazazi wetu na familia zetu na Waislamu wote wapate kumfuata bwana mtume sallallahu alaihi wasallam. Akhlaqi zote tuziache zile ambazo kwamba hazifai ndani ya Uislamu. Jalie Mwenyezi Mungu min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wastaghfiruhu yaghfir lakum wa tubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Astaghfirullah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaykum salam.
Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Wa ba'd. Ndugu Waislamu, kama